Jumatatu hii hapa kumekucha salama kabisa, mpenzi mtazamaji wa Mpimbwe Home. Leo hii tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka wa 2022. Karibu nikuletee magazeti yetu haya hapa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Blue Monday hii hapa, karibu sana nikunyambulie magazeti yetu haya hapa. Basi tunaanza na gazeti hili hapa la Mwananchi. Kama unavyoliona hapo mpenzi mtazamaji, Mwananchi wanakuambia Ponda andika kitabu kueleza misuguano ya dola. Wanakuambia hukumu kuitikisa katiba au wanasiasa wa Kenya. Wanakuambia mawakala 21 wafariki wakifuatilia pembejeo. Wanakuambia ubadhirifu wa fedha NHIF wabainika Mbeya Moshi, ukurasa wa 25. Vema kabisa unikuta habari hii hapo mpenzi mtazamaji. Na wanakuambia mtandao hatari wa wahamiaji haramu, anakuambia njia za kuwaingiza nchini zatajwa, baadhi ya askari polisi wa uhamiaji wadaiwa kuhusika. Maelfu wanakuambia wakamatwa kila mwaka uhamiaji, anakuambia ikieleza hatua inayochukua kukabiliana na matukio hayo. Katika gazeti la Mwananchi hili ndio wanatuambia hivyo. Tunakamata gazeti la Habari Leo wenyewe wanakuambia mahakama kutoa hukumu ushindi wa Ruto leo hii hapa. Dr. Mwinyi ataka busara kuchagua viongozi. CCM yaagiza wabunge madiwani wawe wakali. Yaanza anakuambia mchujo, anakuambia ubunge Afrika Mashariki. Hapa anakuambia bilioni 83 kumaliza uhaba wa mbegu. Da Mwanza waongoza laini za simu. Anakuambia askofu aliyeomba kifo kuaga kanisa alilofia. Pia anakuambia Majaliwa ataka kasi, anakuambia viwango barabara ya mzunguko. Katika gazeti la Habari Leo hili wanatuambia hivyo. Moja kwa moja tunakamata Nipashe, wao wanasema kwamba binti achinjwa mwili wa kutwa, anakuambia barabarani chupa ya pombe, anakuambia ya kutwa eneo la tukio. Majeshi 10 ajali iliyoua, wanakuambia wahamishiwa Bugando. Majeruhi 10 wa ajali iliyoua wamehamishiwa Bugando. Mwili askofu aliyefunguka kanisani, anakuambia alianguka kanisani, anakuambia kuagwa leo. Kinana ataka serikali iwajibishwe kiutendaji. Gazeti la Nipashe hili linatupasha hivyo. Moja kwa moja tunakamata Majira, wanakuambia Nyasa Big Bullets pamoja na Simba Sport Club homa ya anza. Kinana hakuna kipele cha wakulima nchini, ataka wauza, anakuambia wauze mazao popote watakapotaka, ahoji iweje hawasaidiwi katika wakati wa kilimo wanabanwa kipindi cha mauzo tu. NMB yaanika, anakuambia inavyochangia maendeleo mbele ya Samia. ACT yataja wagombea wake bunge la East Africa EALA. Mona gazeti la Uhuru wanakuambia TEHAMA ilivyoongeza ufanisi sensa ya watu pamoja na makazi. Anakuambia akili kutumia vibaya jina la rais kupitia Facebook. Rais Mwinyi wajumbe, anakuambia tumieni demokrasia. Pia anakuambia Kinana ataka wabunge CCM kuibana serikali, ndio wanaoahidi wananchi kupitia ilani. Anakuambia kuhusu miradi, amesema isipo telekezwa wanaulizwa ni wao, sio serikali. Majaliwa anataka kasi, anakuambia ujenzi wa barabara ya mzunguko pale jijini Dodoma, miradi 8 ya mabilioni kuchochea uchumi nchini. Gazeti la Raia Mwema wao wanatuambia kwamba wenye jinsia mbili wanakuambia watikisa sensa. Kinana ashukia wabunge CCM. Sheponda aliamsha hatima ya urais Kenya ni leo hii hapa. Sangoma ateketea kwa moto. Kinana aishtukia wabunge CCM. NMB kuboresha maisha pale jijini Zanzibar. Gazeti la Wamachinga wanakuambia ACT Wazalendo yawapitisha, anakuambia Shaibu Pavu pamoja na kiwanja ubunge wa East African Community. Ruto mambo ya leo mahakamani tumemwachia Mungu. Majaliwa Rais Samia anataka kunufaisha Watanzania. Anakuambia kamati bunge ardhi Maliasili na utalii yaridhishwa na miundombinu anakuambia pamoja na huduma bora vijijini na Msomera pale. Waziri Bashe asimulia 50% pamoja na mbolea ya ruzuku ya wasili Tanzania. Bashungwa anakwambia geukia upotevu wa mapato pale katika DART. Tunakamata gazeti la Mwana Sport hili la michezo, anakuambia TFF yapiga stopu kushinda Yanga Sport Club, wacharuka Kapombe atajwa, Zorani hakuna kichwa Simba alia ugumu alionao sasa, Dejan apewa, anakuambia ujanja, Mwakinyo anakuambia Mwakinyo bwana, anakuambia Ten Hag hapa ampa neno CR7. Basi tunakamata gazeti hili la Nipashe katika ukurasa wake wa nyuma, huwa anakuambia sababu kichapo Stars ni hiki hapa, Dijam Simba tulieni, anakuambia nitafunga sana tu, ataja sababu kushindwa kutupia mabao huku akieleza sasa mambo yameanza. Gazeti hili la Nipashe ndio linakamilisha magazeti, lakini tu kwa dondoo za juu juu tulikuwa na hili la Mwana Sport walikuwa kuambia TFF yapiga stopu, anakuambia kushinda. Pia anakuambia Wamachinga Majaliwa anasema Samia anataka kuinufaisha Watanzania. Bashungwa ageukia upotevu wa mapato pale Darti, na Raia Mwema anakuambia wenye jinsia mbili waitikisa sensa. Sheponda aliamsha. Kinana ataka wabunge CCM kuibana serikali. Kinana hakuna kipele cha wakulima nchini. ACT yataja wagombea wake katika bunge la Afrika Mashariki. Anakuambia binti achinjwa, mwili wa tupwa barabarani, chupa ya pombe ya kutwa katika eneo la tukio. CCM yaagiza wabunge madiwani wawe wakali. Askofu aliyeomba kifo kuagwa katika kanisa alilofia. Mwananchi pia wanakuambia mtandao hatari wa wahamiaji haramu umebainika. Hukumu yatikisa katiba ya wanasiasa nchini Kenya pale. Mawakala 21 wafariki wakifuatilia pembejeo. Na Ponda aandika kitabu kueleza misuguano ya dola. Magazeti ndo hayo. Hii hapa ni Mpimbwe Home, Mpimbwe Nyumbani.